PM Sports News hii leo, Yanga kumwongezea mkataba Ibrahim Bacca. Mwakinyo na Kiduku watoa kimasomaso wa Tanzania katika masumbwi, na kimataifa mlinzi wa Arsenal Saliba kuikosa Man City siku ya Jumatano. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi na kama kawaida tutakwenda kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo kutoka katika maeneo yote ya kimichezo nyumbani pamoja na anga la kimataifa. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo moja kwa moja katika klabu ya Yanga ambapo mlinzi wa kati wa klabu hiyo Ibrahim Bacca anatarajiwa kuboreshewa mkataba wake na maslahi binafsi kutokana na kuwa na kiwango kizuri kabisa tangu ajiunga timu hiyo mwezi Januari akitokea katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Hayo yamesemwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said wakati wa kumpongeza mlinzi huyo kwa kufanya vizuri pia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United na Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0, Bacca akiwemo pia ndani ya kikosi hicho. Huyu hapa Engineer Hersi Said akizungumzia maboresho ya mkataba wa Bacca ndani ya Yanga.
Bacca is one of the best gifted central defender ambaye tunaye nchi hii. Best nikwambia, ana kila kitu ambacho kinamfanya kuwa defender. Namba moja, ana utulivu. Namba mbili, is very good kwenye mipira ya chini, anatumia miguu yote miwili. Namba tatu, very good kwenye kichwa, anaweza kusoma mchezo vizuri, tackling zake very clear. Angalia performance ya leo, utaweza kuthibitisha huyu ni mwamba kiasi gani.
Na mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia mazungumzo hayo kati ya Bacca pamoja na Engineer yakitoa bashasha ama taarifa njema kabisa kwa mlinzi huyo wa kati ambaye amekuwa akipata namba na anaifanyia haki anapoingia uwanjani. Tukitoka huko tena katika taarifa zingine za masumbwi ambapo bondia Hassan Mwakinyo ameendeleza ubabe kwa kumtwanga bondia Katemba Kuvesa kutoka Afrika Kusini katika pambano lisilokuwa la ubingwa ambalo liliandaliwa kwa ajili ya kupata fedha za kununua taulo za kike lililofanyika Aprili 23 mwaka huu hapa katika uwanja wa Jamhuri kule mjini Dodoma. Katika mpambano huo Mwakinyo alishinda kwa pointi katika pambano hilo la raundi 8. Lakini pia kwa upande mwingine bondia Twaha Kiduku ametetea pia mkanda wake wa UBO baada ya kumtwanga Yago Kiziria kutoka Georgia kwa pointi katika pambano ambalo limepigwa pia katika ukumbi wa Tanzanite mji Kasoro Bahari kule Morogoro. Hayo ni ya hapa nyumbani na pongezi sana kwa mabondia hao kuweza kushinda katika michuano yao ama mapambano yao dhidi ya mabondia wa kule nje. Tuende kimataifa ambapo beki wa klabu ya Arsenal William Saliba anatarajiwa kukosa mechi muhimu kabisa ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza siku ya Jumatano dhidi ya Manchester City kutokana na jeraha lake la mgongo. Meneja wa The Gunners Mikel Arteta atatoa taarifa kuhusu hali ya Saliba katika mkutano wake na wanahabari kesho Jumanne, ikiwa ni siku moja kabla ya mchezo huo, na kukiwa na hofu kwamba mlinzi huyo wa Ufaransa anaweza kukosa msimu huu uliosalia wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza na mashindano mengine. Saliba pia amekosa mechi 5 za mwisho za Arsenal baada ya kupata majeruhi katika mechi dhidi ya Sporting Lisbon katika mchezo wao wa ligi ya Europa mwezi uliopita. Lakini beki Rob Holding huenda akachukua nafasi ya Saliba mwenye umri wa miaka 22, ingawa nafasi hiyo kwake imekuwa kama vile shida anapokosekana Saliba, timu imekuwa inakosa zile clean sheet katika matokeo yake. Tuone itakavyokuwa kwa Holding kuweza kuchukua nafasi ya Saliba. Tuelekee kwingine ambapo klabu ya Tottenham Hotspur wanajadili mustakabali wa kaimu kocha mkuu Cristian Stellini kufuatia kichapo cha 6-1 katika klabu hiyo dhidi ya Newcastle mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo Muitaliano huyo alikaimu nafasi ya Antonio Conte hadi mwishoni mwa msimu baada ya Muitaliano huyo mwenzake alipoondoka katika klabu hiyo mwezi Machi mwaka huu kutokana na timu hiyo kufanya vibaya. Tottenham Hotspur wako katika nafasi ya 5, pointi 6 nyuma ya Newcastle walio nafasi ya 3 na Manchester United walio nafasi ya 4 ambao wana mchezo mmoja mkononi. Kwa Spurs asipojiangalia huenda naye anaweza asicheze katika michuano ya Champions League msimu ujao. Twende kwingineko ambapo mkufunzi wa Napoli Luciano Spalletti amesema bado hajafikia kusherekea mapema ubingwa licha ya ushindi wa dakika za lala salama wa bao 1-0 dhidi ya Juventus ya Jumapili iliyopita na kuwafanya wasubiri basi mechi moja kuweza kunyakua taji la Serie A. Bao la dakika za lala salama la Giacomo Raspadori Ilisogeza Napoli katika nafasi kwa pointi 17 siku chache tu baada ya kuondolewa katika ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya AC Milan. Iwapo Napoli watashinda wapinzani wao wa mji Salernitana siku ya Jumamosi na Lazio ikafungwa na Inter Milan siku inayofuata, basi kikosi cha kocha Spalletti kitakuwa mabingwa kwa mara ya kwanza kabisa wa Italia tangu mwaka 1990 wakichukua kwa mara ya mwisho ubingwa huo wa Italia. Mpaka hivi sasa tukisema mwaka 90 mpaka hivi sasa miaka takribani ya 30 na Napoli hawajachukua ubingwa. Tuende katika taarifa nyingine ambapo Mkenya Kelvin Kiptum alivunja rekodi za mbio za mwanariadha mwenzake Eliud Kipchoge na kushinda mbio za London Marathon kwa kuweka muda wa pili kabisa wa kasi kuwahi kutokea katika mashindano hayo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22, 23 alikuwa nyuma sekunde 16 tu nje ya rekodi ya dunia ya Kipchoge akimaliza kwa saa 2 dakika 1 na sekunde 25 katika mashindano hayo ya marathon kule London. Ambapo pia naye Mholanzi mwenye asili ya Ethiopia Sifan Hassan pia alishinda kwa upande wa wanawake kwa kushinda mbio hizo za London Marathon. Mo Farah mwenye umri wa miaka 40 pia akishiriki mara ya mwisho mashindano hayo alimaliza nafasi ya 9 baada ya kutumia masaa 2 dakika 10 na sekunde 28. Hayo ni mashindano ya London Marathon yaliyofanyika mwishoni mwa juma iliyopita kule London, Uingereza. Kwingineko katika NBA, mabingwa watetezi Golden State Warriors walifanikiwa kurejea katika robo ya nne kutoka kwa Sacramento Kings na kuweza kuwashinda kwa mchujo wa vikapu 102 kwa 92. Warrior walisawazisha mchezo huo hadi sasa na kufanya kuwa matokeo ni mechi 2-2 katika ile michezo 7 ya series za NBA, ambapo mchezaji wa thamani zaidi wa NBA mara mbili Steph Curry alimaliza katika mchezo huo akiwa na pointi 32 huku De'Aaron Fox akifungia Sacramento Kings pointi 37. Hizo ndio taarifa zetu za michezo kutwa nzima ya hii leo katika PM Sports News. Kabla kutoka katika kiwanja nikwambie tu mambo mengine huwa yanatokea, vitu kuingia ama kuingilia mchezo. Hebu niambie kama ingekuwa hapa huo upepo tungesema nini katika michezo yetu ya hapa nyumbani? Tungehusisha mambo ya hivi. Hebu angalia hapo, bonge la kimbunga likatiza katika uwanja. Ya, uwanja ni wa vumbi na kimbunga kimeingia pale kikafunika, kinazunguka hivi. Hivi waga vinatokea vimbunga kama hivi vya kutembea hivi vinazunguka, lakini katika michezo inakuwa nadra kuweza kujua kwamba haya mambo yapo. Basi mtazamaji, endelea tu kutazama vipindi vyetu vya michezo pamoja na burudani ndani ya PMTV na PM Sports News. Tunakuletea pia taarifa mbalimbali za kimichezo kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi, na endelea pia kusubscribe channel yetu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Mitandao ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram, jina la PMTV TZ, unakuwa unatupata namna hiyo. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie siku njema. Bye bye.